Fanya surprise kwa Watanzania kwamba kwenye ngumi za kulipwa kumekaa kimya, na mimi nilikwenda kwenda kushinda, nikaamua kufanya surprise kwa Watanzania, yaani nikawaacha watulie, niende nishinde afu nije niwape taarifa. Kwa maana hiyo ni kuondoka kwangu mimi sikuwatenga Watanzania wala sikutaka Watanzania wajue au vipi. Hapana, nimeamua kuwafanyia surprise Watanzania na kuwaletea mkanda.
Mara nyingi mabondia wanaotoka Tanzania kwenda nje wanalalamikia kwamba hujuma, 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 hujuma. Kwa hiyo ni mbinu gani umezitumia kupata ushindi mkubwa ugenini kumpiga bondia namba 1 China?
Apiga mtu alale, ukitegemea kwa pointi never upati. Ila wewe ukienda, ukitoka nje ya Tanzania, ukienda Uganda, Kenya, Rwanda, Malawi na kadhalika, piga mtu alale, basi utapata ushindi. Kwa sababu mara kwanza nilimpiga Mrasia akalala, nikarudi na ushindi. Na ndipo hii nimeenda nimempiga Mchina akalala, nimerudi na ushindi. Kwa maana mimi nawaambia tu mabondia wenzangu wa Tanzania kwamba utapotoka nje ya Tanzania kwa pointi upati, yaani hautopata ng'o, lakini piga mtu azime, biashara imeisha.
Siri hiyo.
Basi hilo ndo neno, yaani ndio shughuli inamalizikia hapo.
Ubingwa wako labda ni ubingwa mkubwa kumpiga bondia namba 1 China. Labda ni zawadi gani nyingine ni kwa katika kifedha umefaidikaje kwenye upande wa financial?
Si ngumi za kulipwa kifedha, ile pesa tulioaidiana na promoter au mkataba tuliosaini promoter kulipana, ndio mkataba ule ule. Umeshinda au hujashinda, pesa yako ni ile ile. Kwa maana hiyo mimi kwa sasa hivi, kwa sababu nimeshapanda rating ya dunia, nipo nafasi nzuri duniani. Kwa hiyo pambano ndipo likitokea saa nyingine, ndipo sasa mzigo utakuwa wa maana mfukoni mwangu kuingia. Ila kwa hapa mimi naomba tu Watanzania wote mmenipokea vizuri, ila naomba tu makampuni, mashirikisho ziwe za kiserikali, ziwe za kibinafsi, makampuni yoyote yale yajitokeze na mimi kunipa support na kuwa under management ya kampuni fulani. Nitashukuru sana.
Kwa wenzako labda wewe umelipa kiasi gani kwenye pambano kama hilo kwa approximate? Inawezekana usitaje kiasi kamili, lakini ni kati ya kiasi gani na kiasi gani cha pesa?
Kuna mazingira ya pesa bwana, sio rahisi mtu kutaja. Katika mazingira ya pesa sio rahisi kutaja, lakini kwa rating niliyofikia mimi nienda kucheza, nimecheza haijazidi 5,000 wala haijapungua 5,000. Kwa hiyo nimecheza kwa hela hiyo.
Sasa hivi baada ya ushindi huo uko nafasi ngapi katika ranking za mabondia
Namba 81 bora duniani.
duniani?
Yes.
Kati ya mabondia ngapi?
Katika mabondia wote Tanzania, dunia nzima, mabondia kwanza namba 1 ambayo tunaweza tukachukulia labda Fred Mayweather, mimi niko namba 81.